Kuvuka ng'ambo ya pili. Kuvuka ng'ambo ya pili. Crossing to the other side. Crossing to the other side. Kuvuka ng'ambo ya pili. Sikiliza kimakini, niongee na maisha yako. Na vitu vingine mtanisamehe sana kwamba ninaongea practical life, my life. So it's not an offense at all. Naongea neno la Mungu, but practical life, my life. Mungu anajua kwa nini iwe hivyo kwa wakati na majira kama haya. Ng'ambo, application ya ng'ambo. Kwangu mimi application ya ng'ambo ni sehemu ya aina ya maisha fulani. Ng'ambo ni mahali unapotaka kuenda kimaisha, change of life. Ng'ambo ni mahali unataka kwamba ukifikia hiyo level umeaccomplish ndoto yako. Hiyo ni ng'ambo hiyo. Ng'ambo nyingine, crossing. Huwezi kufika ng'ambo ile, aidha utembee, lakini sasa tutatumia aina ya chombo. Tutatumia aina ya chombo. Tutatembea juu ya maji. Juu watu hutumia ndege, chini watu hutumia magari, pikipiki, mkokoteni, baiskeli, malori. Kwenye bahari mtu aidha aogelee ama atumie merikebu ama meli. Kama kuna nyingine, kuogelea kwa aina nyingi, aidha bila vile vitu watu huvaa. Huwezi ku cross over the other side. Yaani kwa mfano kuwe na kisiwa, huwezi kutoka kwa kisiwa ufike ng'ambo nyingine ya ardhi kwenye maji pale mpaka uvuke kwa kuogelea ama utumie chombo. Point number 2. Nataka ujue hivi, ku cross over to the other side as long as uko juu ya maji. Gini, kuna tabia ya maji. Maji yana tabia yake. Maji yana maumbile yake ambayo Mungu aliumba, natural behavior. The water behaves in its own way naturally by God's creation. Sasa haya mambo unataka kwanza umepata hiyo, twende tusome maandiko. Marko. Some Marko chapter 4. Marko chapter 4. Marko chapter 4. Alafu niruhusu niongee na wewe. Verse 35. Marko chapter 4 verse 35. Alafu tukimaliza hapo nitakupeleka pengine. Siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo. Hili neno vile vile alivyo, kama mimi ningekuwa wewe, na Biblia ni yangu, sijaomba, ningeunderline vile vile alivyo. Vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi Yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuweko katika sherti amelala juu ya mto. Wakamwambia, wakamwamsha, wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?" Kama ingekuwa Biblia ni yangu sijaomba, ningeunderline neno si kitu kwako kwamba tunaangamia. Remember, that is a question. That is a question. Si statement hivi. Aha. Si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia. Akaamka, akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani bado?" Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, "Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?" Kama ningelikuwa wewe, Biblia sijaomba, ningeunderline lile neno hamjakuwa na imani bado. Ile neno bado ina maana yake kubwa. Yesu alikuwa anahubiri sehemu hizo za Galilii, kama sijakosea, na alihubiri na akafundisha kuanzia asubuhi mpaka masaa ya jioni. Hili neno siku ile ilipokuwa jioni, akawaambia atuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo. Yesu alihubiri, Yesu alifundisha, Yesu akachoka. Ilistahili apumzike, ilistahili kule kule kwanza kule apumzike kule. Nilipofanya utafiti wangu kidogo ndani, ilistahili apumzike, hakupumzika. Vile vile alivyokuwa na uchovu, akaamua kuambia tuvuke sasa ng'ambo nyingine. Huduma ya hapa imeisha, inastahili mimi na nyinyi tuvuke. Kuna ile inayotupasa kule ng'ambo ile nyingine tufanye, maana ya hapa yameisha na hatuwezi kuendelea kukaa hapa. Huduma ya hapa imeisha, sasa tuvuke ng'ambo nyingine, tupeleke huduma kule. Na wakaondoka naye, wakaingia kwenye chombo, wakavuka, wakaanza kupangilia kuvuka naye jinsi vile vile alivyokuwa. Na kwa sababu yuko vile alivyokuwa, hakupumzika kule. Yeye akapanga mahesabu, tapumzika ndani ya merikebu. Kwa nini basi nipoteze muda mimi kupumzika huku? Si wakati mimi angalau napata nepe na usingizi, atue pavuka basi. Akapumzika. Lakini kwa sababu tabia ya hali ya maumbile ni lazima iendelee. Mimi nacheka bwana, kwa sababu unajua sisi tunafikiri ni tandika ulale. Hakuna tandika ulale bwana. Nataka nikukomaze tena leo. Nataka leo upate imani, at the same time nikukomaze, maana hii dunia ndivyo ilivyo. Upepo ukaanza Upepo kaanza kuvuma, upepo kaanza kuja, mawimbi yakainuka. Na ni vizuri mara nyingine, kama wewe hujafika Mama Ngina, tafadhali fika Mama Ngina. Tena ufike Mama Ngina wakati uko vile. Ni vizuri kutembea kutoka hapa uende Mama Ngina, angalau kaone maumbile vile yalivyo, uone upepo, mawimbi ya mawimbi ya kikai yako hivi, yako hivi, tena yanafuatana hivi, yanafuatana hivi mpaka mwisho, tena yanafuatana hivi mpaka mwisho. Sasa basi, hapa kwenye hapa Likoni hapa si shida, lakini kule ndani deep sea, mawimbi kule huwa ni makubwa sana ndugu yangu. Uliza wavuvi ndio watakwambia. Tabia ya bahari nayo ikasema sisi tunaendelea na tabia yetu, maana haya sisi ndivyo tulivyo sisi. Sisi tunaitwa upepo. Kuna upepo wa nchi kavu na upepo wa bahari. Sisi ni upepo wa kwenye maji. Kwa hivyo sisi tunaendelea na shughuli zetu sisi. Na upepo kule ukaanza. Na ukaanza serious. Na ukaanza serious. Maji yanaingia kwenye chombo, maji yakaingia kwenye chombo. Katika Mathayo tukisoma utakuta Biblia inasema chombo kikaanza kuzama. Mimi nataka nikutie moyo. Hakuna njia nyingine unless uamue. Unajua yale yaliyo huku ni tofauti na yaliyo katika ng'ambo. Na mara nyingi haya maisha ninajua kabisa miaka yote yako huwezi kuendelea kukaa katika sehemu maeneo mamoja kimaendeleo. Lazima mara nyingine utasema no, I must do something. And the moment utasema I must do something, jiandae kwa mawimbi, maana mawimbi yapo, lakini mawimbi yasikubabaishe, mawimbi yasisitishe safari yako. Mawimbi ni challenges. Challenges should not worry you, kwa sababu it's a must you have to face challenges. Ni wachache wamesikia, wengine hawajasikia. Wachache mmesikia. Nasema hivi, challenges, changamoto lazima ziwe zipo kwa lolote lile ambalo umeamua kufanya. Ni studies, ni mjengo, ni kununua ploti, ni crusade tunafanya, ni prophetic seminar, call it seminar yoyote, call it, call it, call it, call it. Ni mpangilio wa aina gani? Unasomesha wanao, unasomesha nduguzo, unafanya nini? Ni college umeenda, yaani lolote lile, ni lolote lile wewe unataka kufanya, ndio upate picha nyingine ya ng'ambo nyingine. Prepare yourself in between here. Kumbe hamjanielewa. Sasa mtanielewa. Mimi ni mtu wa demonstration. Mtu wa demonstration. Hii ni ng'ambo. Hii ni ng'ambo nyingine. Ndugu yangu, sikia nikwambie. Kutoka pale mpaka hapa, ukifika hapa utafikiri kuna makosa ulifanya. Utafikiri hukuomba vizuri. Utafikiri hukuomba vizuri. Na kama you are a couple, mtaulizana, tulisikiliza sauti ya Mungu vizuri? Na kama ni mama aliambia baba ama ni baba aliambia mama, mmoja akaambia mwingine, wewe ndio uliniambia mambo haya. Ulisikiliza sauti ya Mungu vizuri? Maana mimi uliponiambia mimi nilikubali. Lakini kweli wewe ulisikiliza sauti ya Mungu vizuri? Mbona haya yanakuwa hivi? Mpaka yawe hivyo, maana ndivyo ilivyo. Mwambie mwenzako mpaka yawe hivyo, maana hivyo ndivyo ilivyo. As long as unavuka the other side, nipate vizuri. The people who are in the comfort zone hawatapata challenges zozote. Mtu anayekaa katika comfort zone, mwaka njoo, mwaka rudi, nyumba ni ile ile, maisha ni yale yale, mavazi ni yale yale, hana shida, hana shida yeye. Yeye amesema haina haja kusumbukia ndugu yangu, wewe tumshukuru Bwana, maana sisi tumeenda kanisani, tumeokoka, Yesu ni Bwana. Sawa sawa, there is no problem. Mwangalie mwenzako, mwambie there is no problem. No problem. Lakini as long as wewe unataka kuvuka ng'ambo nyingine, vitu hivyo utakutana navyo, changamoto utakutana navyo, hata watu wengine watakwambia ulikosea.
Watu watakwambia ulikosea, hukufikiria vizuri. Mama akaa tayari kwa lawama. Ile chale najua nyinyi hamjaniambia, lakini mimi najua kabisa mlipoanza ule mjengo katikati pale mlikuwa mara nyingine mkikaa mnaulizana, na kweli wewe nini hii? Nisikwambia huyu fundi si mzuri, na si nikwambia haya mawe tuchukue yale makubwa, na si nikwambia hii paa tungejenga huko kwanza. Yaani kuna vitu, lakini baba mlifika, mlivuka hamkuvuka, mlivuka hamkuvuka, maana ndivyo ilivyo. Hiyo ndiyo ilivyo baba. Nataka mtu anisomee, pastor nisomee, maana uko hapa. Somee. Somee verse pale panasema. Aha. Na mashua zingine zilikuweko pamoja naye. Hapo mbele ya hiyo ikatokea dhoruba, anzia hapo ikatokea dhoruba. Niruhusu niongee na wewe please. Hata nisikuhubirie.
Ikatokea dhoruba juu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Sasa dhoruba ikarudia tena ikatokea.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi.
Kwa hiyo ngoja, kuna dhoruba isiyo ya upepo. Kuna dhoruba ambayo inaweza kuja na no. Dhoruba zote, dhoruba, ukisikia dhoruba, dhoruba zote huwa ni za upepo. Ukisikia kulikuwa na dhoruba kwenye bahari, dhoruba huwa ni ya upepo. Na ikitokea hiyo lazima maji yainuke, hayaendi tambarare vizuri, lazima yainuke. Na yakiinuka hivi, haijalishi Musyoka wa Nzui ndiye yuko pale, ama ni Pastor Benjamin wa Mutie ndiye yuko pale, ama ni Mama Anastasia Njuguna ndiye yuko pale, ama mwitu wa Murage. Haijalishi ni mwitu wa Murage, Musyoka ni Pastor Benjamin. Hii dhoruba haijui. Kwa hivyo hii haijui, ni lazima ikamilishe jinsi inavyotaka, maana ndio tabia ya kule. Wewe ukianza kufanya maendeleo umejitokea. Wewe ukitaka kufanya kitu uone umefanya kitu mpaka ujue nimefanya kitu, umejitokea. Mpaka watu pia wajue wewe ni mtu wa imani, umejitokea. Mfano sana. Petro alitaka kujua, je, inawezekana? Niambie nije. Leo ni bora narudia hii, napitia sirudii. Kuna kurudia na kupitia. Lakini kwa sababu ni kawaida ya dhoruba, aliona. Lakini akaomba. Kuna kuomba, kuna kitu kingine. Endelea pastor.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe
Mawimbi yakapiga chombo, yalikuwa yanaingia maji, yanaingia ndani mpaka chombo kikaanza kujaa maji.
maji
Matthew anasema kikaanza kuzama.
sana.
Mafusi. Amen.
Naye mwenyewe alikuwa katika sheti amelala juu ya mto.
Basi tulia hapo, hapo tulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama naongea na mtu hapa. Kuna pointi mimi nataka nisisitize hapa. Ndugu yangu, nimekwambia hivi, challenges zipo, hazina budi. Kama wewe hutaki kuziona, basi wewe utakaa pale pale. Lakini sio maombi yangu, nasema kwa jina la Yesu, sio maombi yangu. Ni maombi yangu hata na wewe uzuke, uamue kufanya kitu. Hayo ndio maombi yangu. Hebu endelea basi.
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Wakamwamsha Bwana. Swali ni, si kitu kwako wewe kwamba sisi tunaangamia?
Tunaangamia.
Hebu sasa sikiliza. Wewe inafika wakati, hebu ndugu yangu, kama ulikuwa mawazo mbaya, leta. Wewe inafika mahali hapa hata watu wanataka kuwalaumu.
Unaona anaamsha Yesu. Wamesahau kwamba is Mr. Sir. Yesu ni Sir. Jesus is the boss, is the leader. Hilo ni swali. Yaani si kitu kwako eh? Unajua mbona wewe huku wa huku na mimi sikuwa huko, lakini naona picha, naona picha, naona kauli, naona kauli ya yule aliyemuuliza. Kulikuwa na kaukali, kulikuwa na kaukali. Hebu tafadhali nisikilize. Kulikuwa na kaukali, kulikuwa na kama ka confrontation. Ni kama sasa ana confront the boss, ana confront Rabi. Yani wewe umelala. Yani wewe si kitu. Yani wewe si kitu. Unalala tu si kitu wewe. Si tunaangamia hapa, wewe si kitu. Sikia nikwambie ndugu yangu, sikia nikwambie, listen, as long as wataka kutoka hapa uende ng'ambo nyingine. Kama unataka kwenda ng'ambo nyingine, jiandae vizuri. Nasema jiandae vizuri. Mwamshe Yesu. Hali ikibadilika, Yesu yuko ndani.
Amen. Amen.
Nasema hali ikibadilika katikati, wewe mwamshe Yesu kwa maombi. Hakuna njia nyingine ndugu yangu, there is no shortcut. There is no shortcut. Hana mafuta, hakuna sasa. Hakuna shortcut. Mwamshe Yesu.
Amen.
Unajua, kama ulikuwa unatarajia kitu tofauti sana. Naongea hicho. Mimi naongea hicho, maana hicho ndicho kilicho moyoni, hicho ndicho nilikutana nacho, kwamba lawama unaweza kukutana nazo, kumbe lawama zipo. Hata mwingine atasema ni mchungaji, mwingine atasema ni Pastor Benjamin, mwingine atasema ni Mama Anastasia, hata huyo Pastor Vincent naye Simoni pia akiangalia, hata huyo Mama Manjala pia naye ni kama hashughuliki, ni kama vile wanao waanze kukulaumu, wanao waanze kukulaumu ama waanze kulaumu baba, lakini kumbe ni kawaida kulingana na hali, lakini wao wana sehemu yao ya kuomba. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Hey, haleluya! Kwa hiyo jua hivi, lawama zinaweza kuwa zipo, hawatakuelewa, lakini Mungu atakuelewa. Hawatakuelewa, Mungu atakuelewa. Amen, amen, amen. Kuna point hapa nataka nilete, hebu endelea mbele kidogo.
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, wenda uwe hapa, watu hawajui hali yako ile unapitia, lakini Mungu anajua hali unayopitia. Hujasikia? Wewe uko hapa, wewe watu sisi hatujui, hata mimi sijui, kweli kabisa mimi sijui, lakini Mungu anajua ile hali unapitia. Haleluya. Yesu alitaka kuwaonyesha kwamba alikuwa nani? Alikuwa amelala juu kidogo mahali hata hana habari kama maji yanaingia kwenye chombo. Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie hivi, Yesu akiwa ni Bwana na ni Mungu, ndio aliwaonyesha kwamba ana uwezo wa maumbile, wa magonjwa, ana uwezo juu ya mapepo na ana uwezo juu ya mwili huu wa damu na nyama. Maana alipoamshwa aliukemea upepo, alikemea upepo, aliukemea, akaukemea, akawaambia tulia, na ukatulia. Upepo ukatulia saa hiyo hiyo, maana hakuna kitu kiliumbwa pasipo yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kiliumbwa pasipo yeye, si milima, si punda, si nyati, si ndovu, si fisi, hakuna kitu, si bahari, hakuna kitu kilichoumbwa pasipo yeye. Kwa hivyo yeye akafanya hivi, wakashangaa. Kama ningelikuwa na andiko points. Hebu soma. Akaiambia bahari, nyamaza, tulia. Upepo ukakoma, kukawa shwari, kukawa shwari kuu, shwari kuu. Kila neno kwa Biblia ni muhimu. Shwari kuu. Ninanena kwa jina la Yesu, ninanena kwa jina la Yesu. Huo upepo ambao umekuwa ukivuma maishani mwako, Leo ni siku yake, nasema upepo huo utulie. Nasema upepo huo utulie.
Amen.
Huo upepo wa kibiashara utulie.
Amen.
Huo upepo wa kielimu utulie.
Amen.
Upepo wa kimalezi utulie.
Amen.
Upepo kwako kazini utulie. Huo upepo katika ndoa yako utulie.
Amen.
Nasema utulie. Nasema utulie.
Amen.
Nasema utulie. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Upepo utulie. Upepo utulie. Upepo utulie. Upepo utulie. Upepo utulie. Yesu akiamka upepo unatulia. Ilivyoliwa na madumadu na tunutu na nzige na parare, imeendelea kuliwa, viache kuliwa. Viache kuliwa. Viache kuliwa. Ukifahamisha mwenyewe wanaacha kula. Anasemaje?
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Mbona
Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata pepo na bahari humtii?
Hata upepo. Wakaingiwa na hofu kuu. Rudi hapo nyuma. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani bado? Haya. Andika hapo katika notes zako. Katika notes zako andika. Kuvuka ng'ambo nyingine. Andika hapo. What are you to write? An opportunity to grow. Crossing the other side gives you an opportunity to grow. Wewe usielewe mada hii leo, lakini utaielewa miaka kidogo inayokuja. Hii mada wewe usielewe, lakini miaka inayokuja kidogo utaelewa. Crossing the other side gives you an opportunity to grow. Mtu anayetulia pale na mtu aliyetoka pale, anayechakarika, mchakarikaji, mtu mwenye maono hawezi kuwa sawasawa na mtu mwoga. Mbona mkaona uoga? Mbona mmekuwa waoga? Ndio hawa walikuwa wako ndani ya merikebu, chombo kinaitwa chombo kwa lugha ya Biblia. Ni kama wamesahau tabia ya bahari. Nataka upate pointi ya kwanza. Mchakarikaji, mtu mwenye kujaribu mambo hana budi kukua, kwa sababu experience hiyo, wote waliokuwa ndani ya kile chombo, maisha yao si yale. Kulunu, mtu aliyekuwa ndani ya kile chombo, maisha yake ni tofauti na mtu aliyekuwa nje ya chombo. Maana huyu yuko ndani ya chombo, dhoruba imezuka, upepo huo unavuma, maji yanaingia kwenye chombo, maji yanajaza chombo. Nini? Tufanye nini? Hiyo heka heka. That is an experience. Two, Sisi ni watawala, tunapambana na hizo principles jinsi zilivyo, lakini sisi tunatumia mbinu za kiroho. Hatutumii mbinu kama watu wa dunia, hatutumii mbinu za kuhongana, hatutumii mbinu za kuona wakubwa, na kama tutawaona, kwanza tunatanguliza maombi. Our case is different. The world remains. Tutaingiliana nao, tutachanganyikana nao, watadai madai yao, lete kitu kidogo, pambana na vile utajibu, pambana na vile utajibu, lete kitu kidogo, maana hustahili utoe. Kuna wale wamekubaliana ya kwamba hii ndio system ya dunia, hii ndio Kenya yetu hii, kwa hivyo hii ni hivyo sawa. Kuna huyo, kuna yule akasema ndio hiyo ni ngumu. Kifika mambo hapo ni ngumu, hata utasikia kanisa limenyamaza. Na by the way, nawapa salamu za kule. Hata tulipomaliza baba akaniambia, ongea mambo magumu sana baba, lakini ni kweli. Niongea habari ya kilio, nikagusia sehemu kwamba mimi si wa one term wala si wa two term, mimi ni wa milele term, mimi ni wa milele term, mimi ni wa anointing term. Wale bwana wanasema mimi wanaelewa. Wewe usikie mtu anasema mimi nashaelewa. Mimi si wa one term, mimi si wa two term, mimi ni wa milele term, mimi ni wa anointing term. Haleluya. Mimi ni wa anointing. Najali anointing iliyo ndani yangu. Amen. Kuja rais yupi, kuja rais yupi. Kama nilikuwa naombea tasa wanapata watoto, wapate watoto. Kama nilikuwa ninaombea wagonjwa wanapona, anointing niliyohifadhi, niombea wagonjwa wapone kwa jina la Yesu. Kama nilikuwa naombea miujiza na ishara zitendeke, hiyo anointing iendelee. Haitaisha baada ya miaka 2 ama haitaisha baada ya one term. Sasa unajua kuongea vitu kama hivi, kama huko katika system ya watu, watu wananyamaza wakuangalia, maana wanaona ni kama umekosea. Ningekuwa ni mtu wa kukubaliana, yule binti aliponiambia mimi nina mimba na ni mimba ya mkora, siwezi kubeba mimba ya mkora, nimekaa naye miaka 5 sijabeba mimba yake, nilipookoka tu sasa mimi ndio nimebeba mimba ya huyo mtu, nisaidie tuitoe. Nikamwambia mimi ni mtu nina maagano na Mungu. Ndugu yangu hiyo imenisaidia. Tasa wengi nimewaombea wakapata watoto, na wale hawajapata sijavunjika moyo. Na nitasema ni wangapi? Ni wawili tu, wale waliopitia Mungu mikononi hivi, only two. I don't believe nifunganishe ndoa na mtu asipate mtoto. Ni wawili tu. Mmoja bwana yake huyo ndugu alikuwa positive. Hospitali ya kwanza ikatoka negative. Hospitali ya pili, kumbe bwana anatangulia anafanya kitu kidogo ndio majibu yatoke negative. Na binti yeye hajui. Sitasema yeye nilifunganisha wapi. Sio Hopeland, na hilo kanisa siwezi kusema. Haikuchukua muda, huyu baba akafariki. Shinoza. Yeye akapima akaonekana hana. Wengine nilihubiri kwa harusi yao, alipata watoto. Bwana alipopimwa akaonekana hana. Wote waliokuwa wanahadaa na hawa wavulana ndio walikuwa na shida. Lakini huyu mmoja dada ndiye alikuwa na shida. Mimi nikikwambia mikono yangu ina maagano, believe me. Mbona hii na hii na hii haitendeki Reverend, na tunaona haitendeki. Wewe ngojea.
Niwaambia tutatoka pale na tutalipa. It took time. Leo tuko hapa. We are here. And there's what I'm believing God is going to do. Mimi naamini hivyo. Mimi nikikwambia kitu amini. Because niko hapo. Hata kama napitia na ninakutana na vitu vya ajabu sana. Kukua. Kawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamuna imani bado? Sikia. Hilo neno hamuna imani bado, Yesu alikuwa anamaanisha kipindi kile amekaa na wao, ana expect wawe wana imani. Hamuna imani bado. Hilo neno limetamka, hamuna imani bado. Sasa alikuwa aongeze. Mimi nafikiri muda ule nimekaa na nyinyi, saa hii nilikuwa nafikiri mna imani. Kwa hiyo mtu akuchakarika hawezi kufanana na huyu. Huyu ni mtu anakuwa, huyu ni mtu anakuwa, huyu ni mtu anaendelea, huyu ni mtu anapanuka. Nasema kwa jina la Yesu, maadamu wewe ni mtu wa imani, maadamu unavuka ng'ambo nyingine, Bwana na akukuze, Bwana na akuinue, akuinue kifedha, akuinue kimali, akuinue kimaombi, akuinue kineno, akuinue kiroho. And your life will not remain the same. Life cannot remain the same, bwana. Hapa ng'ambo nyingine, uende ng'ambo nyingine, mu anavuka tena. Anybody, anyone who decides to cross the other side, maisha yake hayawezi kuwa vile. Twende, twende, twende. Usilaumu watu, usilaumu watu, usilaumu mchungaji, usilaumu watu wa kwenu. Ndivyo ilivyo kwa mtu yoyote ambaye anajaribu, ambaye ameamua kufanya. Mwambie mwenzako, you have a choice. Wanakuwaje? Wanaulizana, huyu ni mtu wa namna gani? That tells you katika kukua. Unatuona hapa? Baba Blessings. Unatuona tuko hapa? Kuna watu hawajamjua Yesu vizuri. Kumbe hujanipata. Mimi nimejua hujanipata wewe. Sasa mimi labda ukisoma wewe wataelewa. Mimi nikiongea maneno, nenda hapo mbele. Pala kakemea upepo. Sikiliza yule mchungaji atasoma. Tuko kwa neno crossing the other side. Kuvuka ng'ambo nyingine. Topic ni kuvuka ng'ambo nyingine. Kuvuka ng'ambo nyingine. Crossing the other side. Mtu anayevuka ng'ambo nyingine si rahisi, atakutana na masaibu hapa katikati, lakini usiogope.
Amen.
Kama umeamua kufanya, fanya. Maana maumbile ya hali hayakomi, lazima.
Amen. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Nyamaza na utulie.
Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu.
Yes. Pepo kakoma, ukawa shwari kuu. Endelea.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Mbona mmekuwa waoga nyinyi?
Hamna imani bado?
Mbona hamna imani bado?
Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata pepo na bahari humtii?
Tulia hapo hapo. Mtu anayevuka ng'ambo nyingine anapata fursa ya kukua. Kumbe walikuwa hawajamjua Yesu, kwamba yeye ana uwezo wa kukemea maumbile. Walikuwa wanafikiri Yesu ni wa kuponya magonjwa peke yake.
Walikuwa wanafikiri Yesu ni wa kukemea pepo zikatoka watu, watu wakawekwa huru. Hawakuwa wanajua Yesu ana uwezo wa kuambia upepo unaovuma tulia, na ukatulia, na bahari ikawa shwari kuu. They didn't know that. Lakini walifahamu kwa kumwita Yesu, wakamwamsha tena kwa ukali. Yaani kwako wewe si shida sisi kuangamia. Kwako wewe sisi si shida kuangamia. You mean you are in peace. Na wanamwamsha kwa ukali huo, kumbe hawajamfahamu zaidi. Lakini kumbe sasa watamfahamu zaidi. Kwa hivyo that means tunapoomba wakati tumetatizika, in between kuna kukua. Tarudia statement mama, nimekwambia nakuongelesha. Baba Jimmy, tunapotoka hapa kwenda pale, tukifika hapa, hali zile zinatutatiza hapa, kabla hatujaachieve, kabla hatujafika the destiny, whatever we undergo here, the challenges we undergo here, when we overcome them, tunaposhinda hizi changamoto na kuendelea, hapo kuna kukua, kuna kumjua Yesu kwamba ana uwezo pia juu ya hili ninalofanya.
Amen. Amen.
Ni nani huyu ambaye hata pepo zinamtii? Wakamshangaa. Malizia. Imeisha. Ashafika mwisho. Imefika mwisho 39. 40.
Hiyo ndio mwisho.
Good. Si nimemaliza ujumbe? Kwani nilikuwa niendelee? 8 sitasoma, wewe kasome Matthew 8. Kasome Matthew 8 chapter 18 to 27. It speaks the same. Ibada ya pili. Ibada ya pili. Naenda kuongea kitu similar but a bit different. Wacha nikupe kichwa cha ibada ya pili. Kama tofauti kwa ibada hii, hiyo ya pili. Well and good. Hapa nitaongea aina nne za mambo yanayoumiza moyo. Kuna aina nne za mambo yanayoumiza moyo wa mtakatifu ama mtu yoyote. Vitu vinne ama mambo manne yanaumiza moyo sana, lakini pia yatakuwa na faraja ndani yake. Mtu wa Mungu uliye hapo, mnapomalizia kuandika, ng'ambo nyingine haifikiwi na watu waoga. Sema amen.
Amen.
Ng'ambo nyingine si watu wenye shaka wanaofika. Ng'ambo nyingine inafikwa na watu wajasiri. Sema amen.
Amen.
Ng'ambo nyingine inafikwa na watu walioamua. Amen. Na nikasema, nitarudia kusema, ng'ambo nyingine ni nini? Ng'ambo nyingine ni aina ya maisha unaotaka kuishi. Ng'ambo nyingine ni mahali unapotaka kufika, maisha yako yakiwa yamebadilika, sio ya kushononeka, sio ya kustruggle tena. Ni mahali ambapo pana better life, pana maisha mazuri zaidi. Hiyo ng'ambo kufika kule uwe na maisha mazuri zaidi si rahisi, maana hapa katikati kuna vitu vya ajabu sana. Na pointi moja muhimu nimekuambia usisahau, ni swali ambalo waliuliza Yesu. Yaani Rabi, kwako huoni, yaani si kitu wewe kwani tunaangamia? It's not an issue. Sometimes unafika mahali ni kama watu hawaoni kile wewe unapitia, kama watu hawaoni yale mateso unapitia. Hawaoni. Kila mtu ana shughuli zake baba. Wewe ukifikiri watu watakuwa na hizo shughuli zako, wao wana shughuli zako na wana shughuli zao. Hebu niangalie.
Wana shughuli zako na wao wana shughuli zao. Kila mtu ana shughuli zake. Kila mtu anaamka kwake. Kila mtu baba anaamka kwake. Na kila mtu baba ana bajeti yake. Ulikuwa unataka pesa? Pesa. Ama kila mtu ana mambo yake. Kila mtu ana mipango yake. Kwa hivyo ukiambiwa sina, usifure. Usikasirike. Ukasirike kwa nini? Kwani tulikuwa pamoja ukianza hiyo safari ya kutoka kule ujao? Si ulianza peke yako? Haya basi ndugu pole ama dada pole. Pole pole nitakuombea. Amen. Na akikwambia hana, mwambie basi niombee. Na nitakuombea ndugu. Ah, kwanza Yesu sahau nitakuombea. Shukuru Mungu. Naongea na mtu hapa. Tusilaumiane bwana. Tusilaumiane. Nakwambia mimi nakuongelesha kitu practical. Wewe nimeteseka kanisani, nilikuwa na challenge kanisani, hata hawakunisaidia. Ah, baba, nimekwambia kila mtu anaamka. Ni neema ya Mungu tu tumeletwa pamoja. Kwa hivyo tunakubaliana in this diversity. Amen. Kuna watu wenye neema ya mapokezi kwa haraka. Haleluya. Wanakufikia, wanakuhudumia. Shukuru Mungu. Kuna wale si ni wazito, si wepesi kutembelea. Si ushukuru Mungu. Haleluya. Naongea na wewe, si haleluya. Usimame. Nakwambia, yaani wewe Yesu, yaani wewe tunaangamia kwa kwangu. Wale fikiri ni wanadamu hopeless ama kwenye ile kanisa lingine kuna. Yesu mwenyewe alikuwa ndani ya damu na wanaangamia. Tusimame. Pesa worship.